Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. This is beautiful day and this is another day. Bwana, tumekuja kwa mteja na tunafumua paa lake ambalo naweza kusema alilipiga kama temporary. Kwa hiyo tunakuja kumwekea kitu ambacho kitakuwa cha uhakika, ambayo na yenyewe itakuwa ni hidden roof, lakini itakuwa inamwaga upande mmoja kule kwa nyuma. Kwa hiyo harakati ndo zinaendelea. Hii ni video ya before, tutatumia video ya after ili muweze kuona namna gani ambavyo tumeweza kukamilisha hili zoezi. Kwa hiyo stay na sisi, kama bado hujasubscribe, fanya subscribe ili uweze kujionea namna gani ambavyo tutakavyokuwa tumefanya kazi hii katika uweredi mkubwa, ubora, lakini pia kwenye creativity kubwa sana. Hii ni team Mr. House Building Solution. Tukiingia sisi ni wazee wa kazi, tunafanya kazi, tunakukabidhi kazi yako on time. Namba ni 0659877756. Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, sasa ile site yetu ambayo jana tulisema kwamba tunatoa ule upauaji wa temporary na tunaweka huu upauaji wa hidden. Nasema ile ilikuwa ni temporary kwa sababu yule mteja ambaye tumempaulia hapa ni kwamba alipaua tu, tunaweza kusema kwa bati used na nini, alikuwa bado hajajipata. Kwa hiyo sasa hivi tumempaulia, nadhani unaona. Lakini nina kitu ambacho ningependa nitoe elimu kwa wadau wangu mbalimbali kuhusiana na upauaji huu wa hidden. Ukiangalia hili paa namna ambavyo tulivyolipaua, kitu cha kwanza kabisa slope imenyoka, yani tuna slope kali sana. Ukiangalia hii slope ni slope ambayo kwanza maji hayawezi kukaa kabisa. Nadhani unaweza ukawa shahidi wewe mwenyewe. Yaani maji hapa yanatembea. Ngoja tufanye kitu ili nikuonyeshe namna gani ambavyo hizi nyumba watu wanazikosea. Kule sehemu ambayo yenye bati ni sehemu ambayo kwa sababu tumefanya slope imekuwa kali. Kwa hiyo kuna ukuta ambao tutazungusha huku pamoja na kule ili kuipata ile ukuta wake wa pembeni pamoja na huku mbele. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa ngoja kuna kitu tufanye ili uweze kunielewa nini maana ya slope. Sasa tunamwaga maji ili uone namna gani ambavyo slope ilivyokuwa kali. Unaiona maji hayakai kabisa. Hiki ndio kitu ambacho huwa nakizungumzia. Yaani maji yanaondoka. Hapa huwezi kukuta maji yanakaa. Sasa hizi nyumba watu wanazikoseaga hapa tu. Umeona maji yale yanasafiri, yale kule yanaondoka. Kwa hiyo huo ndo sample ama ndo kipimo cha hizi nyumba. Ukizipaua nyumba za hidden roof, hakikisha maji yanapata slope kali, yani maji yasiyo yanatuama. Umeona? Aha, kwa hiyo mpaka hapo nadhani umepata picha. Huko ambapo unapoona pana kama mauwazi wazi, maana yake ni kwamba tunajenga tofali, tunajenga ukuta kote patazibwa huku pamoja na kule pembeni na kule pembeni kwa kule. Kwa hiyo utapata kitu fulani ambacho ni very simple lakini kinaeleweka. Hii nyumba ni kubwa. Hapa project nzima ya hii nyumba kwenye swala zima la bati zimeingia bati 63. Bati 63 ndo zimemaliza nyumba yote, lakini ukipaua kwa upauaji wa kawaida ungeweza kutumia bati hata 195, zingeenda mpaka 200. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambazo ni very affordable kwenye kuzijenga, lakini zinahitaji fundi makini ili baadaye zisije zikavuja. Naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe.